Kiungo cha nyanya ni muhimu sana kwa huduma ambazo wamekuwa wakizitoa. Aisha ni miongoni mwa mamalishe wanaopatikana katika soko hilo la Majengo. Yeye anasema imewabidi kumudu gharama hizo, kwani hakuna namna, nyanya zinahitajika sana licha ya kuwa kuna ugumu katika hilo.
Inabidi tumudu tu, tuendelee hivyo hivyo na matumizi, sasa tutafanyaje? Kama nyanya zinahitajika, tutanunua kwa bei zao za sokoni. Ugumu upo sasa, kama ulishazoea kununua kwa 3,000 unakuta sado 8,000, ugumu upo. Kwa hiyo inabidi tununue, tutafanyaje? Hatuna jinsi.
Naye mmoja wa wateja ambaye amekuwa akipata chakula katika mgahawa wa Aisha anaelezea namna ambavyo ukosefu wa nyanya unavyosababisha mboga kutokuwa nzuri.
Mboga ni nyeupe tu, hazina nyanya, nyanya zimepanda bei. Ukilalamika kwa mantilie, anakuambia nyanya zimepanda bei. Sasa ni changamoto mojawapo anayepata kana mantilie. Mimi naona labda serikali ingefanya mpango wa kuwatengenezea nyanya zile special za kwenye makopo.
Akizungumza na kituo hiki, afisa masoko wa halmashauri ya jiji la Dodoma Bwana James Yuna amesema kwa kipindi hiki mfumuko wa bei wa nyanya umekuwa ni mkubwa, na hiyo ni kutokana na mvua kuwa kubwa, kwani zao la nyanya huhitaji maji ya wastani na sio mengi, huku akisema kuwa kama halmashauri inapitia changamoto ya upatikanaji wa bidhaa hiyo.
Nyanya kwa kipindi hiki zimeathirika kwa kiasi kikubwa na uzalishaji umekuwa ni mdogo kutokana na kwamba mvua zimekuwa nyingi kiasi kwamba maji ni mengi yamezidi ule wastani wa kilimo cha nyanya kama jinsi ilivyo.
Hata hivyo, ametoa ushauri kwa wakulima kuzingatia kilimo cha kisasa ili kuondokana na changamoto hizo.